Kwanza tunasema asante kwa kutualika vinywaji, asante sana. Na chakula, sherehe murwa, tunamalizia. Tanasha, thank you so much. Congratulations. Ma'am, thank you. Asante sana. Kila mtu amekuja, tunasema ni asante sana. Tukimalizia, shemeji, una yapi ya kusema?
Hatuwezi kusema tumemaliza kabisa kwa sababu Watanzania hatumalizagi bila kuchukua zawadi. Unajua ni mtu huwezi kuja tu kwenye shughuli afu ukaondoka bila kuleta chochote. Unajua sisi tuko watu wa hivi. Lakini mimi nawashukuru sana wote waliokuja. Kuna tofauti tofauti, kuna wasanii wenzangu, kuna wadau mbalimbali katika masuala ya sanaa, masuala ya michezo na sekta tofauti tofauti. Ndugu zangu kutoka Kenya na nchi tofauti jirani, tunashukuru sana. Tunaamini mmefanya hivyo kwa sababu ya upendo wenu kwetu, na sisi tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tuko na nyinyi. Kama kuna jambo lolote msisite kutuambia, tuko karibu na nyinyi na tuko radhi kujitoa kwa sababu yenu. Tunaamini mna kazi nyingi, mna mambo mengi, lakini kwa sababu ya upendo wenu mmekuja leo kuungana na sisi kama familia katika kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yangu na mpenzi wangu. Lakini siku ya leo pia ningependa nizungumze rasmi kwamba natarajia mtoto ya mpenzi wangu Tanasha Donna.
There you go. There you have it.
Yeah, ningependa niweke wazi kabisa sababu tulikuwa tunaficha ficha, lakini sio vizuri. Tunatarajia kupata mtoto na ana miezi 7.
Hey, ladies and gentlemen.
Kuna miezi 7, kwa hiyo tumebakia miezi kama miwili kabla ya familia yetu kuongezeka kijana mwingine ambaye tunaamini pia atakuwa nguvu ya taifa na tuko na mchango katika familia. So,
Tulia, tunakuja hapo, tutafika hapo. Tutafika hapo, shemeji.
labda mama yake mwenyewe angezungumza pia na kusema ni mtoto wa
You can speak in English, I'll translate. Mtatuwia radhi. I'm kidding.
Well, it's
Oh, wait, wait, wait. Don't reveal. Are you giving a speech or revealing?
I'm revealing.
Don't reveal. I'm gonna count one.
Okay.
You're gonna count 1, 2, 3, and then we're gonna reveal. Then you're gonna say, okay? Sasa nataka kujua jinsia. Jinsia, ni jinsia. Is that the right Swahili? Jinsia, sivyo? Jinsia ya mtoto ni ipi? Swali ngumu. Ni gani? Swali ngumu kabisa. So utahesabu 1, 2, 3. We'll have something, then you'll tell us, okay? So you can count
1, 2, 3.
1, then 2, then 3. Yeah.
1, 2, 3.
Hey! Blue. It's blue. It's blue. It's Ah, shemeji, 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 shemeji. Ah. The color is blue, and Tanasha will tell us. Now you can tell us. Now you can confirm.
I think you all know now. I don't need to say anymore.
You don't need to say anymore, yeah?
Pretty much.
It's pretty much, you can tell. Mnaweza sema ni jinsia ni? It's a what? It's a what? It's a baby. It's a baby. God bless you. Ubarikiwe sana. God bless you. Wapi makofi tafadhali. Congratulations. We wish you the best of the best of the best of the best. Tunaombea Mola. Shemeji, thank you so much.
Kwa nashukuru sana kwa sababu siku ya leo imekuwa very special. Mamangu amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7, mpenzi wangu amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, na mtoto wangu anayekuja tumboni na miezi 7.
Hey!
Ina maana iko very special. Asante sana.
Bahati ameleta pesa ya Kikenya. Pesa ya Kikenya, pesa ya Kikenya, pesa ya Kikenya, pesa ya Kikenya. Hii ni baraka, baraka tupu.
Bahati.
Baraka, bro, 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 unachoma, unachoma, leta hizo zingine, unachoma, unaharibu. Bahati, thank you so much. Thank you. Shemeji, umemaliza? Sema yote.
Mimi nimemaliza, nafikiri muda wa kupokea zawadi sasa hivi, nafikiri mta introduce na tuko tayari kupokea.
Mimi nawasaidia tu.
Sawa. Sawa sawa. Nasema ni asante. Thank you guys so much. Venye mmesema sisi wa Kenya hatuelewi, lakini wa Tanzania lazima zawadi. So there you have it.